Hapa tuko eneo la Tukuyu, kwenye mji wa Tukuyu, na hii ni barabara ambayo inatoka Tukuyu kwenda eneo linaitwa Ipinda. Okay, mahali hapa kama mnavyoona ni mahali ambapo zamani kulikuwa na uoto wa miti. Okay, lakini sasa hivi haya maeneo tayari yamekwisha tawaliwa na makazi. Okay, makazi, nikizungumzia makazi, tunapoona huku chini watu wamekwenda mpaka kwenye mabonde ya mito ambapo wamefanya ukulima. Okay, ukulima wa maharage, ukulima wa migomba na kuondoa ule uoto wa asili ambao ulikuwa unahusisha miti ambayo ilikuwa inashikilia mmomonyoko wa ardhi kama tunavyouona hapa. La msingi ambalo tunataka kuelimisha wananchi wa wilaya ya Rungwe, hasa maeneo yale ambayo yako kwenye maeneo ya miinuko kama hapa. Hapa hapapaswi kufanyiwa kilimo. Maji siku zote yana njia yake ya asili. Ukiangalia huku kuna mlima, huku kuna mlima, lazima maji yafike mahali yakutane, yapate njia yake kuelekea kwenye maziwa, yaende mabondeni, yafanye mto uwepo. Lakini hapa tunaona kwamba mto umekwisha haribiwa. Umeharibiwa kwa sababu kwanza migomba imelimwa mpaka katika barabara, mpaka katika njia ya mto wa asili. Sasa kwa jinsi hiyo, matokeo ya uharibifu huo wa mazingira tunauona kwa kuangalia tu kwanza mmomonyoko ulivyotokea hapa. Hii barabara muda si mrefu hapa mahali tunapopaona moja kwa moja pataharibika na mmomonyoko utaendelea. Tunavyoziona hizo nyumba, hizo ni nyumba ambazo zimekuwepo miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 30 zimejengwa. Sasa hivi tunaona kabisa mmomonyoko unaanza kuzifuata zile nyumba. Kwa nini? Kwa sababu uoto wa asili uliopaswa kuendelea kuhifadhiwa, uliopaswa kuweka hapa ili kuhifadhi mazingira umekiukwa. Watu wamekata miti, badala yake wamejenga makazi na vile vile wamepanda migomba. Migomba haishikilii. Ni bora wangeacha mianzi kama huu hapa. Huu hapa unashikilia, na ndio maana unakuta eneo hili hapa liko kidogo stable kuliko maeneo mengine. Lakini hapa sehemu zote hizo zinaendelea kuchukuliwa. Sasa watu wa barabara badala ya kusema wapande miti eneo hili kuhifadhi mazingira, wanaendelea kukata udongo kule kuendeleza mmomonyoko ambao hatimaye utaathiri makazi, na huu mmomonyoko utaenda mpaka kwenye ule mji wa Tukuyu. Na waomba wakazi wote wa wilaya ya Rungwe waache kukata miti kwenye maeneo ya mito, waache kuharibu njia za asili za mito. Maeneo yoyote ya mabondeni yapo kwa ajili ya mito. Sheria ya mita 60 kutoka kwenye mito izingatiwe. Mtu asije akafanya shughuli zozote za kudumu za kibinadamu ndani ya mita 60 kutoka kwenye mto. Tunaruhusu wapande miti, tunaruhusu wafanye shughuli zingine ndogo ndogo, lakini sio za kilimo kama tunapoona hapa ambapo tunaona kabisa kwamba uharibifu wa mazingira umetokea. Asanteni sana.